Kuibiana nyimbo ama kubadilisha ideas za nyimbo imekuwa ni mingi sana kwa wasanii, pengine kwa wasanii kwa mtu mwingine. Hii imekaa vipi? Kwa sababu tunaona sasa hivi ndio inazidi kuendelea. Tumeona juzi Nandy naye ana jambo lake, so limekuwa ni kitu ambacho kinasumbua sana. Kwa nini inapelekea wasanii wanachukuliana idea? Ni kwamba simu haziiti kufahamu kama pengine kazi
Inategemea, lakini wengine uvivu kufikiri, mwingine ni kawaida yake. Mimi binafsi nashukuru Mungu toka nimetoka kwenye muziki huu sijawahi kukutana na hizo tuhuma hata kidogo.
Sawa sawa. Dula, imekuwaje wewe na platform tena? Maana picha ambayo ameposti platform, baadaye kuna picha ambayo uliposti wewe
Yeah, 1 2 1 2. So tuko hapa, yeah.
yani ni kama
ambayo ikimuonyesha platform mwingine.
Yes.
Yaani sasa yule sasa hatujui kama ni platform yule au ni mwingine. Alafu naye tena akaja akajibu kwamba ametoa jasho na damu kujibrand, alafu anakuheshimu bro kweli.
kuchafua jina lake hivi kweli.
Jasho gani katoa?
Sasa unataka kuchafua brand ya jina lake.
Tati bwana. Nimeona bwana barua lake, hata nifunge sijui, hata kwa nataka hela zangu tu wala lolote.
Okay.
Lakini kwa ni kijana wangu ambaye najua hajaja kwa nia ya kufanya game kama mnavyodhani. Juzi nilikuwa na bargain na mtu bei ya plat.
Eh?
Anapata wateja, ile post yangu imempa wateja wengi sana. Hawezi kusema sana, lakini mimi ndo nilikuwa na bargain madada kutokea sana sana Kenya. Kenya soko lake ndo limeenda. Wananiuliza vipi, nitaka mpaka asubuhi bei zake nikawapa.
Yeah. Mic check, mic check.
Okay.
Sasa wakawa nakasirika kwamba mbona platform bei zake kubwa. Nikamwambia huyu vipodozi vyake tunatoa Kongo direct, kwa hiyo lazima uwekezaji wake ni mkubwa.
Shida iko wapi?
Kwa hiyo ni kijana wangu, hata akitaka kunifunga anifunge, lakini ukweli ndio huo.
Nimewekeza hela nyingi sana kwa pengine ile tuzo ya King'asti bora ili iende kwake sasa hivi.
Katika kitu najutia kwenye maisha yangu, ule wimbo, kama nitafanya vision ya pili, yaani aniache tu, asije mambo ya kunipeleka si polisi atajichanganya, yaani asifanye hivyo.
Ndio. Ndio.
Na siri zake nyingi sana, nyingine hata watu hawazijui.
Okay.
Yaani namjua katibu ya 10, kwa hiyo aniache kama nilivyo.
Kwa pengine akiendelea kuongea hivi chochote inaweza kikatokea.
Chochote kitatokea. Hata ile posti sijaitoa kwa kumuogopa yeye. Nimetoa sababu ni utaratibu wangu. Huwa naweka posti nusu saa, saa moja, then natoa. Kwa hiyo sio kwamba Dula nimeposti hivi ndo nimetoa, siwezi kumuogopa. Babu wewe simuogopi. Simuogopi yani kwa kuongea, simuogopi kwa kupigana, kwa kulogana ndo kabisa, naweza nikamtia kigugumizi.
Sawa
Yaani simuogopi vyovyote, kwa hiyo ajue tu hilo plat.
sawa sawa.
Asinitishie maisha. Nimeona posti yake kama ananitishia maisha. Asinitishie maisha.
Pengine kesi inaweza ikafika kwenye vyombo vya sheria, hii huifikirii. Kufika kwenye vyombo vya sheria huifikiria.
Vyombo vya sheria. Na kosa langu nini sasa?
Kuchafua brand yake kama anavyosema.
Ile biashara yake, mimi sijamchafua plati.
Mbona mtangazia biashara?
Yaani kama umempa platform tena.
Nimempa promotion ya bure kabisa. Simeelewa vizuri.
Ndio.
Yeye hataki. Anaitengeneza kama vile. Afu juzi nimeona akafanya interview. Kwenye interview ilikuwa ni Wasafi. Kama vile yeye ndio yuko timamu, mimi nimeweuka. Ndio anavyokuwa anazungumza. Unajua sasa hivi nina familia, yani Plati katoto kama si viwili tayari familia. Anamjua Mbosso Khan yule. Pata na familia.
Uzuri umemtaja Mbosso hapa, nakumbuka kuna interview alishakufanya Mbosso akaulizwa kuhusiana na watoto wangapi baada ya kuachia ngoma yako, akajibu kwa shombo fulani hivi, kuna namna kama hakupendezwa hivi. Sasa sijajua kati yenu nyinyi wawili kama kuna kitu kiko sawa.
Mbosso naye ni kijana wangu, hamna shida. Mbosso kijana wangu, platform kijana wangu, wote, ila tu wakiletewa mic pale wanajibrand. Kwa hiyo mimi nakuwa naelewa. Kwa Mbosso ni kijana wangu.
Sawa sawa.
Swala la kuwa na watoto pia nampongeza. Ukiniuliza wangapi siwezi kujua, sababu yeye mwenyewe hadi leo bado ukimwambia anasema ngoja nikihesabu nitawaambia. Kwa kama baba mwenyewe ajua na watoto wangapi, kwa hiyo ukijibu utakuwa ni muongo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ukiwa kama mfalme wa Singeli, kijana wako bana Dvoice, juzi kati alikuwa China akapiga show kubwa sana. This time around tuseme muziki wa Singeli unazidi kwenda kufanya vizuri sana kimataifa, kwa sababu kuona msanii wa Singeli anaitwa nchi fulani kwenda kufanya show nchi ambayo hata lugha yake ukisikia unaweza kusema China hiki. Ndio watu wameenda kusikiliza Singeli.
Yeah, nimeona na ni kitu kizuri na nampongeza. Na sio tu Dvoice, kuna wasanii wengi wanapataga hizo fursa.
Fursa
Yeah, lakini ni vizuri zaidi sio kwenda, vizuri zaidi ukienda afu ukawa kama Dvoice vile unaenda alafu ukiposti watu wanaona. Unajua kuna wasanii wengine wanaenda lakini hawana nguvu hiyo ya kwenye digital platform ya.
mitandao.
Kwa hiyo vile alivyoenda afu alivyoposti watu wameona, tafsiri yake ni kwamba Anazidi kuipush Singeli. Kwa ni kitu kizuri sana.
Sasa Palma Singeli show za nje vipi?
Yeah. Naomba mniombee remix jamani, naomba. Na nyimbo yangu umeona?
Rayvanny.
Naomba mniombee remix. Yeah.
Sawa sawa. Rayvanny utaratibu wake wale.
Utaratibu wake.
Ndio.
Kaka. Kaka.
Unataka remix ya wimbo upi sasa?
Sana sana vile aje na wimbo gani?
Wimbo wote mimi niombeni remix waandishi. Leo naomba waandishi mniombee remix nyingi.
Ndio.
Mumfuate pale, mwambie mdogo wako kaomba remix. Niko hapa nawasubiri.
Dula ma remix.
Na of course ngoja malize na yeye of course lazima Bwana Chui naye pia atimbe hapa.
Yeah.
Atuambie bwana vitu zake leo, afu mchani pia naye experience madini.
Ndio sure.
Wadogo zake wamezinguana leo kina Ibra sijui na Bando mambo mengi.
Yeah. Wana shida gani wale nao?
Wanasema kwamba support ya Bando Ibra kashusha nyimbo ya wewe ambao Bando alimshusha Ibra na kwamba Ibra alikuwa analinga kidogo.
Marembo umeshushwa. Chui.
Kweli kashusha?
Eh.
Du.
Bando kakaachia waraka mkubwa sana, hujaiona hiyo?
Sijaona, lakini Bando kiukweli kabisa Bando sio msanii mkorofi.
Eh.
Kwa watu kama wamegombana, Ibra atakuwa ndo tatizo.
Okay. Ibra ndo ana shida.
Ibra atakuwa kazingua.
Ndio.
Eh? Ah, yani Ibra hata ukimwangalia tu yani ni mkorofi. Yani Ibra sio mpaka aongee.
Kwa hiyo ule upole wake ambao anataka anaonini yule.
Ibra na Bando. Labda uniambie Ibra na nani hapa? Yaani Ibra na Bando anaga shida.
Sahihi.
Katika vijana wangu Bando ana shida. Sawa. Eh? Yaani popote tu ila Ibra atakuwa ndo tatizo yani. Sasa kujua amefanya na nini. Ila kama wale watu wamegombana, Ibra atakuwa ndo ana shida tu.
Kuna kitu wewe Ibra amewahi kukufanyia labda ndio maana unahisi kivyovyote vile yeye ndo mkorofi?
Hajawahi kunifanyia ila namjua ni msanii ambaye kachangamka, yani namjua. Sio kama labda kanikosea. Ibra ni mwanangu, hajanikosea lolote. Ila namjua ni msanii ambaye kachangamka. Kwa hiyo kuna vitu vikitoka huo ndo tatizo.
Ipo.
Dula.
Unajua baba akiingia kwenye nyumba, akiingia pap, akiona friji, kwenye friji kuna remote, anajua sasa huyu atakuwa Asha huyu.
Ndio.
Sio vizuri.
Ndio.
Sababu anawajua. Yeah.
Tundu wao.
Sasa kwa kumalizia Dula, watu tunabeza sana masuala ya miujiza.
Edo, mambo poa.
Sio Dula, wewe na wewe mambo ya uchawi sio shida zako kabisa kuweka mbele.
Swala kurogana
Ushawahi kutumia?
Hata miujiza na uchawi usichanganya.
Sasa nataka nije kwenye uchawi. Huyu uchawi pia unaweza kufanya walau robo ya miujiza, labda kupuliza gesi alafu ikajaa.
Uchawi?
Unaweza ukafanya walau nusu ya miujiza ukapuliza gesi na gesi ikajaa kaa wiki mbili kaka.
miujiza. Hata siku mbili ukapikia wiki.
Kwa uchawi hatuwezi.
Okay.
Hivyo hatuwezi. Ah, hiyo hatuwezi. Hatuwezi hivyo.
Uchawi kujaza gesi?
Sio uchawi hauwezi, wachawi hatuwezi.
Wewe mwenyewe umejitoa kwenye
Kujaza gesi.
Siwezi kukataa hilo. Hatuwezi kwa kweli.
Tuache wenye miujiza.
Ni level kubwa sana hiyo, hatuwezi.
Tuache watu wa miujiza.
Niliona ile. Msinitafutie matatizo. Yule mtu namheshimu sana.
hapo nasema kuna watu wengi maarufu wanajaa sana DM kuomba na nini chochote kitu.
Yaani
Pastor nasema kuna watu wengi sana maarufu wanajaa sana DM kuomba chochote kitu.
Basi anasema hivyo.
Alafu wanatoka sasa hivi swala la gesi hili kama wanamwataka sana, wakati wanakuja wanajaga DM.
sasa kwa kawaida sio vizuri kumtangazia mtu ukiwa umemsaidia. Hata kama ni kweli lakini haipendezi. Mimi ndio maana sipendagi kujishusha, sipendagi shida zangu kila mtu asijue. Nakuja na watu wachache sana ambao ikitokea hata nimekwama kwa lolote ndio huaga na wacheki. Mimi nina watu nikiwa na shida na wacheki, nina watu nikiwa na hela ndio nawatambia.
Hi my brother Nilomi. Poa za kwako? Mzima sio?
Yaani mimi nina watu wa kila aina jinsi Mungu alivyoniumba.
Salama sio? Safi.
Nikiwa na shida na watu wangu na wacheki.
Ya, niko poa.
Kuna
Kwa mastaa pia wapo.
jambo gani mnachapa?
Sijui niwataje.
Amna, hapa nilikuwa nafanya tu interview na Makabila.
Tuachane nao hata mmoja.
Pamoja.
Sawa.
Upo eh?
Ya, nipo.
Ah, hiyo kulia shida ndio sitaki hiyo.
Hii ndio umesema sasa hivi.
Sawa.
Bwana, shukrani Dula bwana.
Sawa.
Shukrani sana Dula.
Bwana.